Nitoke kwa hii. Okay. Ameshindwa na kazi. Mimi hakuna kitu nafanya mtu akuje kuambia ati atakuja kutoa. Mimi mwenyewe ndio nitakuja kutoa Kevo miguu.
Mm.
Nimefurahi, aki nimefurahi sana leo. Yale umenitendea. Mimi sikujua tapata kitu kama hii kwa mkono yangu. Hii ni mkono wa Mungu. Na Mungu azidi kukubariki. Na hata pia Gidi, kushikana na Gidi imenisaidia.
Asante sana.
Vitu za mtoto wangu zingepotea. Mali ya mtoto wangu ingepotea. Ambapo hii ni baraka. Mimi nimeshukuru na nimefurahi sana. Unaona bado naangalia.
Eh?
Hai, nimeshukuru sana. Na nimefurahi zaidi.
Karibu.
Na Mungu hata zidi kukubariki na mafamilia zenu nyinyi wote, hata Gidi.
Karibu sana.
Amen.
Sasa shida ni moja. Documents ya ile nyumba nitapata aje? Juu pesa ndio hii nishapata ya kufanya kila kitu, ya kumalizia, ya hata ya kufanya hiyo kuweka perimeter wall vile nasema, hii pesa ni mingi. Shida nitapataje documents ya ile nyumba?
Mama Adhis hapo usikuwe na shida. Hii kitu, hii kazi yangu mi nafanya na kila kitu inaenda kutoka hii inaenda ile ingine. Nakumbuka unajua venye Kevo ndo wapea zawadi nini? Hao wengine. Sasa ile kitu iko. Tuseme siku mbili. Siku ya tatu tutaenda kuchukua documents kwa mama Kevo. Mimi naona mahali yako amehangaika, kuna shida, amezunguka hapo, ameenda pale, amehangaika. So tuseme siku ya tatu kutoka leo tutaenda kuchukua documents za shamba. Siko na mama Kevo. Yeye ndio ako nayo. Sasa hiyo plot imejengwa nyumba. Si Kevo. Mama yake alichukua documents, amefanya vile amefanya mambo ile ingine imeshindikana. Askari wamekula pesa, hao wameenda hivi. So kila kitu yeye stress imeendelea kuongezeka kwake. Hata karibu apatwe na wazimu. Na mimi sijashughulika na yeye. Yeye sasa hiyo ni yake ya kujitafutia. Ile kitu ingine sasa ni watu wenye ni familia yenye isikiki. Haisikii, haielewi kitu, hata ukiwapea kuambia hivi hawasikii.
Mm. Mm.
Mimi niliwaambia wachama kwa waganga.
Mm. Mm.
Pesa wanaenda kutumia pesa yao, wanauza shamba zao, wanauza vitu zao zote ziishe. Saa hii kile kitu najua na venye iko. Kevo alikuja akadanganywa na mtu kijana mwingine.
Mm.
Ati atampeleka Tanzania akatolewe miguu.
Mm. Mm.
Akaenda akadanganya mama yake, wakauza vitu zingine, kapewa pesa na kijana, wakaenda Tanzania.
Mm.
Kevo saa hii ako Tanzania.
Mm.
Amehangaika, pesa wamepewa imeisha. Ule mganga walienda kwake, ameshindwa na kazi. Mimi hakuna kitu nafanya mtu akuje kuambia ati atakuja kutoa. Mimi mwenyewe ndio nitakuja kutoa Kevo miguu.
Mm.
Na ni after kutupia document naweza mtoa miguu. Kama atakuwa amesema hapa hapana. Asa aombe msamaha afanye nini? Watupee document aombe msamaha afanye nini? Lakini sasa shida waliala kutumia pesa yao, mali yao wanahangaika. Mamake sasa ndio huyo. Kevo ndio anahangaikia Tanzania, asaidiki mpaka mimi mwenyewe nikamtoe. So mama Adhis, usikuwe na shida. After siku tatu, after siku mbili, siku ya tatu sasa tutaenda sisi, mimi na wewe na Gidi, tuende kwa mama Kevo, atatupea document.
Hey. Hey, umening'ang'ania.
Juu saa hii amefika mwisho.
Ai.
Mm.
Amefika mwisho.
So daktari, niulize wenye unasema utaenda atupee documents, kumaanisha ni zawadi umempea, sababu alikuwa amesema yeye hakuna documents ako nazo. Ni zawadi unampea ndio atoe hiyo documents ama?
Mimi for now sijampea zawadi.
Mm. Mm.
Mama Kevo sijampea zawadi.
Mm.
Ile zawadi amejipea yeye mwenyewe ni ile ya kuhangaika.
Mm.
Amehangaika, anajua.
Mm.
Amehangaika, ameuza vitu, anaona anajaribu hivi imemshinda. Amejaribu pale amemshinda. Si polisi ilikula pesa?
Mm.
Hiyo ni pesa wametumia kwenda Tanzania. Ile pesa nyingine si ile walitumia wakati walienda kwa yule mganga mwingine.
Mm.
Hakuna kitu anasaidika.
Mm.
Hakuna kitu amefanyika.
Yeah.
So mimi ile kitu iko, tutaenda kwake. Mimi niko na uhakika atatuona, atapiga makoti, aombe msamaha na atupatie document.
Bila hata kumpea zawadi. Huyo hata singeshughulika kumpea zawadi. Hiyo zawadi alikuwa nayo ni yake ya kuhangaika juu ametumia vitu zake.
Mm. Mm.
Ile ujanja wa kudanganywa na watu.
Mm.
Anauza hii, anauza hii, anauza hii.
Mm.
So hiyo sina shida na yeye.
Mm. Mm.
Hiyo sasa yeye mwenyewe atatuona tu hivi na atupatie document bila kusumbuka.
So Kevo umesema ako Tanzania.
Kevo wako Tanzania lakini wanakuja.
Eh.
Hata hiyo siku tatu nafiki, sikuseme hiyo sema siku tatu ama wiki moja, tuseme wiki moja Kevo atakuwa amerudi.
Mm. Mm.
Juu sasa mamake anaenda kutafuta pesa ya kuwatumia warudi. Pesa ndio hawana.
So oh, so Kevo alitoka hapo aende Tanzania atolewe miguu akafika huko akakwama sababu ya kutokosa pesa.
Mganga alikula pesa na akawatoroka akawaambia endeni miguu mkilala.
Mm. Itatoka. Eh.
So wakalala, hakuna kitu ilifanyika na mganga akatoroka.
Kevo. Na venye umekuwa ukiwaambia hii miguu kama walienda kwa mganga wako
Sasa
mpaka wakaamua kutoka hasa wakaamua kuvuka boda waende wajaribu hiyo nini. Kevo ni simple tu, aungeenda huko. Documents unapeana, daktari alisema yeye atakutoa hiyo miguu. Ilikuwa tu simple. Sasa mkianza tena mnaharibu pesa, unatoka huku tena mmeenda kukwama Tanzania.
unajua kitu moja hawajui, hawajaijua kama tunajua nini mahali nyumba wamejenga.
Eh? Mm.
Hawajui tulienda huko tukaona nyumba tunajua mahali iko, kila kitu tunajua, mafundi wote na tunajua wale walijenga nyumba.
Mm. Yeah.
So wao kitu moja hawajui. So wanaona bado nyumba iko kwa siri. Yeah?
What? So Kevo yeye ni yake ya kutopeana nyumba na apitii mateso yote. Ye kwa akili yake nini inakuanga ndio ama anaonanga hii itafika pahali hii story nini tuache.
Hata anaona pale alikuwa anafikiria pale ataenda asaidike, akuje sasa aende kwa nyumba.
Mhm.
Nyumba sasa ndio hata ukiangalia mimi venye naona sasa mamake venye alikuwa amefikiria ni kwenda kuuza ile.
Mm. Mhm.
Kuuza hiyo nyumba.
Na sasa kuuza nyumba.
Oh, ehe.
Lakini sasa haiwezekani, hakuna mtu anaweza nunua hiyo nyumba.
Mm.
So mamake hata hii mambo yote ya askari nini, yeye anataka auze hiyo, apate pesa na jipee shughuli.
Wa? Mm. Oh, so ilikuwa akitolewa hiyo miguu akuje wauze hii nyumba alafu
Waende.
wa?
Watoroke. Lakini sasa hiyo haitawezekana. Mi after siku mbili ya tatu tunaenda tuchukue document.
Mm.
Waachwe hivyo.
Mm.
Sasa mpaka Kevo akuje yeye mwenyewe apige magoti aombe msamaha ndio tumtoe miguu.
Mm. Mm.
Hiyo mambo ingine usikuwe na shida mama.
Mm.
Siku ya tatu kutoka siku mbili ya tatu utakuwa na document za nyumba. Hiyo shamba iko na nyumba. So kinayo pitia kitakuwa imemachua na yeye kutoka hapo uende uanze kazi
Mm.
Mm.
kumalizia nyumba. So hiyo usikuwe na shida. So document sikupee kazi na isikupee shida.
Mm.
Wa? Watu wangu. Hi. Mi kitu yenye imenishangaza hapa ni Kevo alitoka Kenya waende kusaidika Tanzania, pesa ishakuliwa ingine. Sasa hivi wamekwama huko sababu hawana pesa ya kurudi Kenya. Wa?
Kila kitu unasikianga kutoka kitambo na sijui kama kuna kitu unasikianga.
Mm.
Kitu wa maji huenda na maji.
Mm.
Hii pesa wamekula na hii pesa ingine wanaendelea kutafuta vitu, wang'ang'ane kitu, wafuatilie kitu si yao.
Mm.
Yao inaendelea na kukulika, si ya mtu mwingine na kulika, ni yao sasa.
Mm.
Si mali yao sasa, ile mali ya watoto yake sasa. Huyu mama Kevo ameanza aliona utajiri, yeah?
Mm.
Na una vitu zingine saa ingine hata watoto wakifanya vitu saa ingine kuanga ya maana.
Mm.
Juu Kevo alikuwa ameficha mamake hii mambo yote.
Yeah.
Juu alikuwa anajua mamake ni mlafi. Juu mama angekuwa ameuzisha mamake kutoka kitambo, hata angekuwa na pesa, angekuwa amekula raha.
Mm. Mm.
Hata angenunua hizo shamba alikuwa ananunulia ya angejua juu mamake angalia ikituma leta tukule. Sasa unaona sasa ameanza kufuatia, sasa anaona hapa ni utajiri ambayo hajachokea.
Mm. Hajatokea.
So sasa hiyo ndio unaona hata Kevo hata kukuficha mamake vitu zingine.
Mm.
Na hii sasa mambo mingi Kevo ameanza kuwekwa na wakati mamake alijua sana yeye kamweka. Kevo alikuwa na ungemuuliza ile mara ya kwanza angetupea document.
Mm.
Lakini mamake akamwambia hapana, wachana nazo. Hiyo sasa ndio kitu. Na ndio umeona sasa mamake ameuza tu shamba yake, ameuza kila kitu, ng'ombe aliuza hizo lingine akapeleka kwa mganga. Kwa hivyo
Si alikuwa anataka pesa ya haraka, na pesa ya haraka ndio hiyo imemletea shida.
Mm.
Mimi bora nimepata
Wa?
imekula yake.
mali yangu, nimeshukuru sana kwanza, nimefurahi.
Mm.
Mm. Yeye alikuwa anataka pesa ya haraka, hataki kazi, hataki kufanya kazi. Hataki kuchoka. Anasahau hii ni mali ya mwenyewe. Mm.
Wa?
Mama akaona atakulia.
Kuna mahali atakulia hapa.
So watu wangu, mnaona vitu za bure bure venye wanga zinaenda. Kevo bado anaendelea kuharibu pesa. Na hii ilikuwa tu kitu simple. Angekuja tu hand over mali ya this, kama ni documents atupeleke pahali shamba iko. Sasa shamba tunajua pahali iko, madhe ashaonyeshwa nyumba, wao hawajui kama tunajua pahali iko. Documents hizo daktari amepeana siku 3, lazima bado tuzipate. Bo Kevo mwenyewe amekwama Tanzania sababu ya kukosa fare ya kukuja huko, ameenda huko akatumia pesa zingine tena wamekuliwa. Mara vitu zingine na vitu unapata saa zingine tuna involve wazazi kwa vitu zenye hata Naye mamake ndio inasemekana ya kuja akajawa na tamaa. After ame notice Kevo amefanyiwa hivi, pia yeye hataki, akakuwa sasa ameungana na Kevo, hataki Kevo sasa apeane documents. But daktari ni nani? Mali lazima ipatikane. Tayari madhe kile kitu yenye saa hii imebaki madhe akuwe settle kabisa ni documents za nyumba, si ndio?
Kwa hiyo shamba ya nyumba.
Za nyumba.
Sababu pesa tuna hakika pesa leo siku 3 pesa itakuwa imeingia kwa akaunti yake.
Pesa iko.
So shamba for now hatuwezi sema shamba ni ya mama, sababu tayari ashaandikiwa check. Check ilikuwa umeita aje daktari?
Open check.
Open check. Ameandika jina hapa tukiwa hapa. Hizo vitu zote mtaona. Ameandika jina. Saa hii hizo mwenye amenunua yeye hana haraka, amesema pesa ikiingia tutajua venye tutaanza process ya kutransfer documents ingie kwa jina yake. So watu wangu, tuache kukula za bwerere, tusipende za bwerere, tusipende za bwerere. Hii shida yote Kevo yenye amepitia ni sababu ya ile tu ulafi, anataka kila kitu, anataka kila kitu, wizi kidogo kidogo nini nini. Saa hii ukiulizwa wanasema hatujui pahali shamba iko. Kila kitu documents tu ndio zimebaki, na tunaamini tukiwa na daktari hizo 3 days ametupea documents tutakuwa tumepata. Kevo imesemekana, umesema wiki moja
Wiki moja atakuwa amerudi.
atakuwa amerudi. So sisi hatutaki kujua pahali watatoa pesa, wacha akwame huko Tanzania. Mamake si yako anataka kupeana documents, wacha baki huko Tanzania, na hiyo plani walikuwa nayo imefail, sababu kama walikuwa nafikiria akitolewa ndio atakuja uze hiyo shamba. But wacha tu mambo iende tu venye inaendelea. Mama Adhis, neno la mwisho before tumalize, tungoje hizo siku 3 na hapa ni siku 3 za check pesa iingie, na siku 3 za the same same 3 days check ndio ina pesa ndio inaingia, na the same same 3 days ndio bado documents tumeambiwa tutazipata.
Okay.
Mimi kwangu ni kushukuru sana sana sana.
Yeah.
Kwangu ni kushukuru kwanza kazi daktari amenifanyia. Mimi sijui hata sijui nitamlipa nini ama niache Mungu mwenyewe atamlipa.
Next tuletee mzee. Tungekuwa na time fit hata tungepigia this, but nimepiga picha check nitamtumia. Nimwambie saa hii mambo yako iko yelele. Check imeshatoka. Ndio at least hata afurahie.
Nafurahie.
Alikuja hapa ameshinda mashida, amefanyiwa hivi, amefanyiwa hivi.
Msichana amefanya kazi miaka 6, unarudi hivyo unafikiria vitu zako ziko sawa, kumbe kuna vile zimechezewa, unaona. Saa hii at least atafurahi, hata akifanya kazi mahali yako atafurahi, unaona.
Uf.
Hiyo ni ukweli.
Na wewe na daktari sasa sijui hakuna kitu nitawalipa, tuseme tu ni Mungu ndiye atawalipa.
Usikuwe na shida. Huko yuko.
Si kazi yetu ni kufanya kazi swafi, mambo iende fiti. Ingine tunaachia Mungu. So mi naona tu tumalize hii nini. Director kuja hapa sababu mambo imeenda yelele, mambo iko fiti. So watu wangu, mambo imekuwa hivyo. Madhe ashakuja, cheki imeandikwa, shamba imeenda, imebaki documents moja. Before cheki machue, hizo documents zingine zio shamba ingine imesemekana lazima tutakuwa nazo. So situpatane kwa next episode. Na please mkituma pesa kwa ma boyfriends wenu wenye wako Kenya, wenye mnafanya ma project, mkuwe macho, msianze kukuja kulia. Na saa zingine kazi unaweza kuwa ulikuwa unakuja vacation, unakuja inakuwa story nyingine. Vacation ulikuwa umekuja, unakuja ma stress, unazungushwa, unazungushwa, unakuja kurudi hata bila hiyo mali kui nini. Lakini uzuri ya hadithi haijapotelea.
Kila kitu iko under control, mambo iko yele, mambo iko swafi. So acha tufike hapo, tupatane next episode. Na next episode nafikiria ni documents after Mama Kevo tu amepeana documents. Kevo amekwama Tanzania, na wenye mko Tanzania msalimie Kevo, mwambie mambo Kenya iko yele, kila kitu iko fresh. So.